Yes, ile Waukae Festival imekamilika na tuliona pia namna ambavyo kilinuka, kili happen. Umeona bwana, ilikuwa ni bonge moja la bata ambalo na bonge moja pia la show ambalo walilifanya wasanii kutoka WCB pamoja na wasanii wengine ambao walikuwepo pale kina Madi, walikuwepo wasanii kibao yani ambao walifanya show moja kubwa sana pande za Morogoro ambayo ilikuwa inafahamika kwa jina la Waukae Festival. Umeona bwana. Sasa baada ya hiyo harakati, kitu ambacho kilifuata na ambacho tulikuwa tunakifahamu ilikuwa ni Jones Weekend ambayo ilikuwa inafanyika pande za club ya Elements. Umeona bwana. Sasa kitu cha kushangaza ni kwamba Diamond Platnumz ameamua kuingia kwenye hiyo club ya Elements akiwa na baiskeli. Umeona bwana, alitokea wapi? Alitokea kwake wapi? Lakini sisi tulimuona akiwa kwenye muonekano akija na baiskeli pande za Element Pub. Umeona? Lakini kikubwa zaidi ni kwamba alionekana akiwa na maski, ameficha sura yake na ni maski fulani nyeusi, alafu shingoni katupia zile cheni ambazo ni unyama ndani ya unyama, wanasema watoto wa Kiswahili. Umeona bwana. Lakini kikubwa ni kwamba hii mask ambayo ameivaa, tuliwahi kuona pia wasanii kama kina Kanye West waliwahi kushiriki baadhi ya matamasha wakiwa na muonekano wa maski kama hizi ambazo walikuwa wanaficha sura na vitu vingine kama hivyo. Umeona bwana. Sasa watu wamecomment vitu vingi sana kwenye kitu ambacho kimeandikwa ama kimesemwa na Wasafi TV kupitia ukurasa wao wa Instagram. Pia wamesema licha ya kumiliki magari makubwa ya kifahari yenye thamani zaidi ya shilingi bilioni 2 za Kitanzania, Diamond Platnumz ameamua kuingia hapa Elements kwenye party ya Romy Jons na usafiri wa baiskeli. Umeona bwana, alafu akaika emoji ya baiskeli. Sasa kuna watu wamecomment hapo wakasema ameiga bwana, hiyo ni style ya Kanye West na wasanii wengine wa mbele. Umeona bwana. Wengine wakasema akue sasa hivi awaze kufanya mziki na wasanii wakubwa mbele, aige mfano kutoka kwa Wizkid ambaye amefanya kazi na Justin Bieber. Umeona? Sasa sisi tunahitaji tufahamu tu maoni yako ni yapi kuhusiana na muonekano mpya ambao Diamond Platnumz ameonekana nao, na moja kati ya wasanii wakubwa ambao wameonekana pia kwenye hii party ya Romy Jons ni pamoja na Ben Pol, tumemuona Dully Sykes pamoja na wasanii wengine wengi sana ambao pia wameshiriki kwenye hii party ambayo ilikuwa inamhusisha zaidi Romy Jons na ilikuwa inajulikana kama Jones Weekend ambayo imefanyika pande za Elements Club pande za Masaki. Umeona? Njoo kwenye comment alafu tuambie muonekano mpya wa Diamond Platnumz kuja na maski kwenye sura yake. Tuliona pia hata baadhi ya watangazaji kupitia vyombo fulani fulani hivi vya radio hapa Tanzania akiwemo Soudy Brown, pia ilikuwa ni style ambayo alikuwa anaitumia sana ya kuvaa maski kama alovaa Diamond Platnumz. Umeona? Lakini wasanii wakubwa kama kina Kanye West pia walikuja na hii style na walishaitumia pengine, na kitu kinachoonekana kwa Diamond Platnumz ni kwamba anaiga style ambazo zimetumiwa na watu wengine, ama ni ubunifu ama ni muonekano fulani ambao ni wa kizazi sana. Sasa telemka kwenye comment alafu zungumza chochote kuhusiana na hii ambao ameionyesha Diamond Platnumz kama muonekano wake mpya, lakini issue pia ya kuja na baiskeli kwenye show ya Romy Jons. Umeona?